Mashallah. Eh. Alafu ndo na namba zake. Ah, sasa picha tazipata na kumpigia nitampigia inshallah mingi. Eh. Toto jito mashallah. Da. Ah, mtoto acha nimpigie. Poa poa Neema. Ni boss Zizo hapa unazungumza naye. Ya, tumeachana hapo njiani nimefika nyumbani hapa. Lakini kuna venye nimeangalia picha zako yani mashallah yani. Mtoto angalie. Singe mind yani. Sasa ninge mind angalia. Nimiliki chombo kama wewe ushaona mashallah. Yani ninapungika tu. Yani toto rangi fulani yani za kiuzurungi uzurungi. Sio unajua tena rangi zenu fulani. Eh bana, ushaona. Sasa bana mimi nishakuelewa mama. Ningependa angalia tuzidi, ushaona, mpate kujua zaidi, ushaona. Sijui sasa kama una muda pengine utanitengea.
Nipe muda kwanza nifikirie. Nitakwambia.
Sikai sana lakini. Maana mwenzako nishakuelewa mtoto wa mamake. Mimi naona hata nikikubadilisha jina yani. Nasema Neema, Neema la Kiswahili, mimi nitakuita Nima. Au sio? Na okay sawa, chukua time yako na usikae sana. Sawa mami. Na okay sawa, bye. Mtoto ana sauti mashallah.
Sikufichi bado nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu, kakindaka koko sikokeza changu.
Siku hizi unipende umegoma kuwa karibu yangu. Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia, siwezi kukuacha, siwezi kukuacha, ilo najua, ilo umeamua kunumbua, sawa. Oh.
Eh bro mazee. Yaani toka bosi wangu aje kuniambia kwamba eti kakangu amwambia kwamba mimi natembea na mke wake. Eh, imekuwa noma mwanangu.
Kwa maana bado maneno yapo tu hayajaisha.
Imekuwa shida, nimekuwa na mtu ambaye sina amani tena. Yaani nikikaa ni mtu ambaye ninajishukushuku yani kwa vile ambavyo yeye ananifanyia. Juzi, anaangalia juzi. Bosi wangu amenichukua tumeenda klabu. Ile ndo nafika tu mashati.
Ah.
Mbaya zaidi mbele ya mchepuko wake yani. Anaonyesha unyonge, toka hapa. Sitaki kuona kwa macho yangu, nimekuleta mimi kijijini wewe, nimekutoa kijijini, nimekuleta mjini. Unaonyesha kwamba wewe ni star. Na mimi hata sijalala na mke wake, sija hata kumtamani. Mke wake ni mtu ambaye mimi naheshimiana naye sana.
Sasa mimi nitazungumza naye, wewe hilo limeisha. Nitampata nizungumze naye na ataisha. Wewe kuwa na amani, nenda kazini kama kawaida, fanya vitu zako, kila kitu kitakuwa sawa tu.
Utanisaidia bro.
Au usifikirie sana, yaani hilo limeisha. Tukiachana tu hapa, mimi nitapitia kwake mara moja na nitamueleza na mtarudi kama kawaida. Ndugu yako yule.
Nitashukuru sana.
Au usijali, wewe ndugu yangu bana. Lazima tutamaliza mambo.
Vipi?
Sana tu.
Basi napata lawama kibao mwanangu kuhusu nini mbaya, mbona na bro wako hamuelewani bado? Si nilikwambia achana na hizo issue. Ni story za watu nisikiza hizo, hakuna kitu inaendelea kama hicho. Sasa nashangaa hati mmeenda fanya vurugu kwa klabu huko, nini mbaya mwanangu?
Cheki mwanangu. Mimi nilikwambia yule dogo, sihitaji kumuona popote. Yaani sihitaji ingia zangu bro. Sawa. Asikae na mimi popote, yaani mbali mbali.
Lakini ni stories nilisikiza, hakuna kitu kama hicho. Si nilikwambia achana na maneno ya watu. Wakosana na brother man yako mwanangu kwa sababu ya story.
Ni sawa.
Achana na hizo story. Hizo ni story ulisikiza, achana nazo. Hakuna kitu kama hicho. Mimi sidhani kama anaweza kufanya kitu kama hicho. Hata yeye mwenyewe pia yatamani apate nafasi tuzungumze naye mmalize hii issue. Mtaendelea kukaa na bifu hivyo mpaka lini kwa sababu ya vitu ambavyo hata havina msingi?
Tafikiria.
Si story za kuwa ufikirie mwanangu. Fanya maamuzi ya kiume, mtafute brother man yako mkae chini mzungumze. Na hii story iishi, mtaishije hivyo mwanangu?
Au sio? Basi poa, haina noma. Sio hicho ndio kwa kimekuleta.
Hicho ndio kwa kimenileta mwanangu, sio kwamba hata nina issue nyingine.
Basi poa mwanangu, watu usiwaze. Nitakaa chini nitajifikiria alafu mambo yataenda sawa.
Wewe fanya hivyo, achana na hiyo story.
Watu usiwaze. Kila kitu kitakuwa sawa.
Basi poa, mimi nimeenda kwa nimekuleta tu ujumbe huu, acha mimi nikae mbele.
Haina noma mwanangu, wewe karibu sana.
Ah, shwari, asante bwana.
Bye.
Ah, Slow. Vipi? Kwema? Vipi mpenzi wangu? Mbona ni kama uko sawa?
Ya, ni kweli siko sawa, kuna vitu vyangu vinanichanganya sana.
Vitu kama gani? Mi ni mpenzi wako, yafaa uniambie.
Kwa sasa ilikuwa nahitaji niwe peke yangu, nikikuhitaji nitakwambia.
Kwa hivyo baby, tumeanza kufichana.
Sio kihivyo. Hata hivyo kuna mahali ilikuwa nataka kufika mara moja, alafu nikirudi nitakushtua. Hata hivyo nahitaji ushauri wako.
Sawa basi, acha mi nikuache. Ukirudi utanitafuta, sawa?
Sawa?
Maybe naweza kukusaidia.
Ni sawa. Asante.
Bye bye.
Okay. Mke wangu,
Naam, mume wangu.
kidogo tuongee. Kwa hiyo sema zile stori za wewe kutembea na mdogo wangu ni za uongo, hazikuwa za kweli.
Mimi nilikwambia stori zote ni za uongo na hukuniamini.
Hukutembea na mdogo wangu kabisa.
Mimi sitembei na mdogo wako, mimi nilikwambia ni uongo, nikakueleza hukunisikiza, mimi nikaachana.
Unajua kitu imekuwa ikinisumbua, ikinistress. Yaani nimekuwa nikijihukumu sana kulingana na nilivyompelekesha mdogo wangu, nikimdhania vibaya na wewe mke wangu. Halafu baadaye naja realize hizi story hazikuwa za kweli. Yalikuwa maneno tu ya jirani Samira. Ni kama alikuwa nia yake. Kwa hiyo naomba msamehe sana mke wangu.
Ah, sawa, afadhali unajua makosa yako.
Naomba tuishi vizuri kuanzia sasa hata baadaye.
Mimi sina shida kwa hilo.
Asante. Sasa itabidi ufanye masuala ya kula nini, mimi sasa natoka. Niingie viwango vyangu, lakini nikirudi naomba nipate chakula tayari.
Sawa, usijali.
Leo utanihesabu.
Sawa.
Sawa, wewe changamka basi. Sasa na mimi nijitayarishe nitoke niingie mtaani.
Haya, sawa.
Sawa sawa.
Hello. Niambie mama. Uko fiti? Na nimekumiss mama, utakuja lini hivi? Awe kila siku wasema utakuja, utakuja na mimi sikuoni. Nilivyo na hamu na wewe mama. Wewe niambie tu utakuja lini basi. Si nataka kujua lini utakuja maana ninakumisi sana baby. Kwa hiyo utakuja. Hapo sawa tumeelewana. Sawa poa bye. Sawa.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najue naumia, najue naumia, siwezi kukuacha, siwezi kukuacha, ilo najua, ilo mama kunumbua, sawa. Oh.
Nasema rada ni gani?
Mimi nimetulia tu slow hapo, mambo mengi tu yani.
Vipi? Kwema
Sio kwema slow bana. Najua huenda dalili za kupendwa sizijui, ila za kuchokwa nishaoneshwa yani. Na yule mtoto anivuruga yeye.
shemegi?
Anivuruga sana mtoto wa mamake.
Ai. Kwani bado hajatulia tu?
Shida ni ile nilikuelezea slow, ile ni issue yangu, nishaona kimoja chali blanda. Mtoto sijui ataka keshe usiku mzima, simuelewi.
Hiyo ndio shida ya kuwa Waswahili bana.
Unacheka slow, sio la kucheka hiyo issue.
Ah, ni sawa ndugu yangu, wewe pole tu.
Naam.
Pole kwa waliokusibu, lakini kwa hilo naona naweza kusaidia ndugu yangu. Unajua wewe ndugu yangu tumetoka mbali.
Naam.
Wewe ndugu yangu tumetoka mbali na issue kama hiyo ishatokea kwa mwanangu. Na kuna mali nilimpeleka na mpaka sasa hivi anishukuru sana. Wala hata wife wake. Yaani hawana makosano tena nyumbani, mambo yanaenda tu sawa ni kama kawaida.
Mbona tusifike na mimi ukanipeleka yani?
Nitakupeleka lakini mpaka ni confirm kwanza yule jamaa wangu kama yuko, alafu ndo nikushtue na wewe nikupeleke huko maskani. Huko maskani ni uhakika bro.
Au sio?
Ni uhakika.
Mimi nitashukuru sana slow.
Watu usiwaze, wewe ndugu yangu tumetoka mbali sana. Siwezi kuacha mambo yako yaharibike.
Nakubali. Wallahi nitashukuru sana.
Ushaona? Lakini cha muhimu cha kimenifanya nikutafute.
Naam.
Nimekuja paka kwako nimekukosa, ndio nimekupata huku. Ilikuwa ni kuhusu yale yaliyotokea klabu ndugu.
Nilikwambia tena wafeli mdogo wako ule. Sivyo unavyomfikiria. Nilikwambia wafeli sana bana.
Oe, nimekaa nikarealize mdogo wangu ni kama hana makosa. Nilijisahau nikasikiza maneno ya majirani, maneno ya watu wengine, nikaacha kusikiza maneno yenyu ndugu zangu. Mpaka tukafikishana pale, lakini naomba unisamehe sana.
Wafeli sana. Mimi sina kinyongo na wewe mkali. Sina kinyongo, nimeshakusamea. Tuangalie ili swala langu sijui utanisaidiaje.
Hauna kinyongo.
Sina kinyongo kabisa.
Basi nimeshukuru.
Karibu sana mwana.
Nimeshukuru.
Karibu sana.
Acha nilikuwa nahitaji kufika nyumbani hata hivyo, lakini kule maskani nitakupeleka. Kwa sasa mpaka ni confirm kama huyo jamaa wangu yuko, alafu ndio inabidi twende.
Au sio?
Lakini mpaka nijue.
Inshallah mimi. Inshallah mimi.
Tena afadhali nimekutana naye hapo mzee. Nilikuwa nataka kukuambia leo usifike ndugu yako nyumbani yupo. Kwa hivyo utaangalia means za kufanya. Alafu jambo lingine kwanza kukwambia leo nimeonana na kakako na tumezungumza kila kitu kimemalizika. Kama hujazungumza wewe umemalizika.
Asante sana.
Au swali kaka, vitu vya kawaida.
Oh, umenisaidia sana. Kwa
Unajua na kakako mapenzi yanamuonesha.
sasa kakangu sasa iko sawa kabisa.
Na kakako sasa yuko poa, nimezungumza naye mambo tumeweka sawa. Iko sawa, nimezungumza naye na kila kitu tumeamua.
Mungu mazee akuweke tu.
Usijali, usijali, vitu vya kawaida sana.
Wanisaidia sana. Ah, asante. Sasa hapo kwa kulala hapo sasa.
Ah, wewe umiza kichwa tu mwanangu kwa leo.
Mimi nitaongea na bosi wangu nione vile ambavyo yeye atanisaidia.
Ah, basi haina shida. Kama ni hivyo basi haina shida. Kwa leo peke yake, lakini akishaenda tutarudi nyumbani kama kawaida. Si sawa? Poa basi.
Safi, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nikwenda nunua mboga.
Si nimekwambia nikija nipate chakula tayari mama.
Ah, kule nishaivisha bado tu mboga.
Sawa basi jitahidi. Nimekuja niko njaa sana.
Sawa.
Fanya chapu basi, mimi nipo hapa nimejituliza.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najue naumia, najue naumia, siwezi kukuacha, siwezi kukuacha, ilo najua, ilo mamu kunumbua, sawa.